Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Sasa moja kati ya habari kubwa sana leo hii duniani na macho na masikio ya watu wengi duniani wameyatega yakielekezwa moja kwa moja pale Geneva nchini Uswizi katika mazungumzo ya nyuklia, yakiwa ni mazungumzo ya duru ya tatu kati ya Irani pamoja na Marekani. Lakini mazungumzo haya yanachagizwa zaidi baada ya kauli ya rais wa Marekani Donald Trump aliyoweza kuitoa siku chache zilizopita akiwa nchini Marekani kusema kwamba anatoa siku 10 hadi 15 kwamba Irani iweze kutoa mustakabali wa mazungumzo ya nyuklia kati yake na Marekani, la sivyo basi mambo mabaya yanaweza kuikuta nchi ya Irani. Sasa mazungumzo yalianza mapema kabisa pale Geneva, Uswizi, na hadi sasa hivi bado hayajatamatika, yakiwa bado yanazidi kuendelea, ambapo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani imetangaza kwamba mazungumzo yataendelea tena hapo baadaye, ambapo mapendekezo muhimu yamejadiliwa kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani na kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya nchi hiyo, ambapo mapema kabisa mazungumzo yalidumu kwa takribani saa 3 mfululizo na wakaweza kupumzika, kisha watarejea tena hapo baadaye kuweza kukamilisha mazungumzo ya duru ya tatu ambayo yametegewa macho na masikio kote ulimwenguni kwa hivi sasa, ambapo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Esmail Baghaei amekuwa akitoa taarifa, yani update mara kwa mara kile ambacho kinajiri, na vyombo vya habari nchini Irani vimekuwa vikiripoti. Chombo cha habari cha IRNA kimekuwa kikijitahidi basi kutoa ripoti ambazo zinatokea moja kwa moja hapo Geneva nchini Uswizi. Ujumbe wa Marekani unaongozwa kama kawaida na Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner, mkwe wa Rais Donald Trump, lakini ujumbe wa Irani ukiongozwa na waziri kinara wa mambo ya nje Abbas Araghchi akiongoza ujumbe wa Irani akiwa na msemaji wake Esmail Baghaei pamoja na maafisa wengine ambao walipeleka rasimu ya mazungumzo ya nyuklia kati ya Irani pamoja na Marekani. Lakini Irani inadai vikwazo viweze kuondolewa kabisa katika mazungumzo haya, huku ikisema kwamba mpango wake wa nyuklia ni mpango wa amani na si kwa ajili ya kuweza kutishia mataifa mengine au kuitishia Israel. Lakini msemaji Esmail Baghaei alisisitiza kuwa kauli zinazokinzana kutoka kwa baadhi ya maafisa wa Marekani zinaibua mashaka juu ya umakini wao katika mchakato huu wa kidiplomasia, kwamba kuna kauli ambazo zimekuwa zikionekana zinakinzana katika mazungumzo haya kutoka kwa baadhi ya maafisa wa Marekani katika mazungumzo hayo, ambapo wamesema kwamba zinaibua mashaka juu ya umakini wao katika mchakato huu wa kidiplomasia. Lakini mazungumzo haya ni muhimu sana kwa sababu yanaweza kuathiri mpango wa nyuklia wa Irani na hali ya vikwazo vya kimataifa. Sasa mimi mtazamaji nipo hapa nazidi kufuatilia tangu asubuhi ili kuweza basi kukukusanyia taarifa zote kwa kina kile ambacho kinajiri, ili niweze kukujuza mtazamaji wangu na uweze kufurahia na kula kile ambacho kinastahili kuhusu masuala ya habari. Cha msingi tu ni kuweza kuwa karibu na Zone Media hapa hapa, nitakuletea kile ambacho kinajiri, lakini vile vile nitakuletea maelezo ya kina yote ambayo yamefikiwa na mwafaka upoje katika mazungumzo hayo. Si punde tu nitakuletea, cha msingi tu ni kuweza kuwa karibu na Zone Media wakati wote.